Substance use disorder ni ugonjwa wa kiakili ulivyosema.
Naam. Aha.
Na ugonjwa ambao unakuja kupitia matumizi ya madawa.
Aha. Aha.
Si madawa tu ya kulevya, hapana, bali pia dawa ile nyingine ukiitumia kwa kuzidi, yani when you use it abnormally ama you use it exceedingly, yeah, inaweza
Ah, si madawa ya kulevya peke yake, dawa yoyote. Aha. Ah. Aha. Aha. Yaani in short, usipofuata maagizo ya daktari.
kabisa ukiwa na poor adherence.
Aha.
Yeah, unajua kuna yule mtu ambaye atatumia excessively, anasema nikunywe Panadol 20.
Aha.
Unajua wanasema kwamba when you are uko na, yani kama vile kunywa pombe, your brain inakuwa distorted.
Aha. Naam. Mhm. Aha.
Naam, kitu kama hicho.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo pia unapotumia zile dawa za kawaida kupita kiasi bila kufuata maagizo inaleta matatizo.
Kabisa.
Aha. Hivi visa vikoje hapa katika kaunti ya Samburu katika interaction zenu, wale watu ambao mnakutana nao?
Upo kwa kiwango kikubwa sana.
Mhm. Kiwango kikubwa. Aha.
Kwanza kwa vijana, nikisema vijana najumuisha wasichana kwa wavulana, pia wazee.
Aha. Naam. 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 Aha. Ehe.
Kwanza humu muguka na ile ingine inaitwa miraa na muguka mixture.
Naam. Aha. Aha. Naam. Naam.
Na mara mingi ugonjwa huu unakuja unconsciously.
Naam.
Maana your brain inataka pleasure.
Aha.
Mara mingi husema kwamba the road to addiction is through pleasure.
Naam. Aha. Mhm.
Ile design unataka kwamba kusikia ile, sijui nasemaje pleasure na Kiswahili.
Naam, kufurahi.
Unataka kufurahi fulani tu inataka mwili yako inataka kufurahi fulani.
Na naam. Ah.
So addiction comes with pleasure.
Aha.
Leo unataka umekunywa leo, tuseme for example, napenda kutumia pombe sana.
Naam. Naam. Aha.
Leo umeanza na tuseme chupa moja ya pombe.
Ah, aha.
Ukasema nitakunywa weekend peke yake.
Naam.
Mwili wako umesikia kuna alteration fulani kwa nervous system.
Mhm. Naam.
Kesho unasema ai, jana nilisikia fiti.
Naam.
What about today? Si nirudi pale nitumie tena.
Aha. Naam.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Aha. Naam.
Baada ya kutumia siku moja unaenda siku mbili.
Naam.
Wikendi moja kwa wikendi nyingine.
Mhm. Naam.
After there unaanza kusema acha nitumie pia katikati ya wiki.
Ya wiki. Naam.
Aha.
Aha.
Unajipata kwamba umetumia wiki nzima.
Naam.
The same thing na muguka na miraa.
Aha.
Unampata mtu mfuko umejaa.
Naam.
Ukimuuliza ni nini?
Mhm.
Ati hii ni ya kupitisha wakati.
Naam.
Nisiboeke.
Aha.
Inakuja na so myths and misconception.
Naam.
Yeah.
Na inakuwa ni changamoto.
Kuna vitu ambazo zinaitwa ego, id, sijui kama umezisikia super ego, personality.
Naam. Aha, aha.
Na wakati umekuwa na personality disorder ambayo inaweza letwa pia na drugs.
Naam. Naam.
Ile ambayo inaitwa id inapenda pleasure.
Aha. Naam.
Kila wakati inataka tu kufurahia.
Naam.
Haipendi kukasirika.
Aha.
Unapata watu wengi wanasema kwamba nikikula miraa, nikikula muguka napunguza stress.
Naam. Aha.
Na ile stress, kupunguza stress hutaki kusumbuka, inakuja na pleasure.
Naam. Aha.
Disorder ambayo inakuja na pleasure.
Mhm. Naam.
Now inakuwa ni ugonjwa.
Kwa hivyo mwisho wa siku inakuwa ni ugonjwa. Kati ya hizi dawa mbalimbali za kulevya pamoja na dawa zingine za kawaida ambazo ni za matibabu, ni dawa zipi ambazo watu wanazitumia sana na zinawasababishia kuweza kujikuta katika hali hii?
Aha, kuna dawa za psychiatric.
Naam.
Pale unaenda unapewa dawa.
Naam.
For example, tuseme una feel kwamba uko na depression.
Naam. Aha.
And ukiwa under depression, wakati mwingi unakosa kulala.
Naam. Aha.
So unapewa zile dawa ambazo za kusaidia kulala.
Kulala. Naam.
Yeah.